Mwanamieleka ama mchezaji wa mchezo wa mieleka wa zamani Bwana Ted DiBiase Jr. huenda akatumikia kifungo cha miaka 145 gerezani kutokana na makosa kadhaa ambayo yanamkabili zaidi ya matano, ikiwa ni pamoja na kuiba mamilioni ya dola katika fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kusaidia hasa wanawake pamoja na watoto ambao hawajiwezi. Nyota huyu wa zamani wa WWE mwenye umri wa miaka 40, ambaye jina lake halisi ni Theodore Marvin DiBiase Jr., akiwa ni mtoto wa Ted DiBiase ambaye amewahi pia kuwa katika Hall of Fame, ameshtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na utakatishaji fedha, ulaghai sambamba na kujipatia fedha na kisha kuzihamishia katika matumizi yake binafsi, ikiwa ni pamoja na kununua magari na matumizi mengine ya hanasa. Inadaiwa kwamba walitumia vibaya fedha hizo zikijumuishwa kutoka katika mpango wa msaada wa dharura wa chakula, yani TEFAP, na mpango wa msaada wa muda kwa familia ambazo zenye maisha duni kwa matumizi na manufaa yao binafsi. Kwa mujibu wa waendesha mashtaka, DiBiase alipokea ufadhili wa fedha kutoka shirika lisilokuwa la kibiashara ambalo lilitenga mamilioni ya dola za serikali ambazo zilikusudiwa kwa ajili ya wanawake na watoto maskini. Inasemekana mamilioni ya dola ilitolewa kwa huduma za kijamii ambazo DiBiase hakuzitoa na wala hakuwa na mpango wa kutoa kabisa, na kwamba yeye aliamua kuzihamisha fedha hizo kwenda katika hanasa, ikiwa ni pamoja na kununua mijengo ya maana. Sasa shughuli anayo, yote kwa yote tunafuatilia, tunasubiri kuona ni kitu gani hasa ambacho kitafuata. Ni kutoka WWE, na sasa mambo yamekuwa ni mazito.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.